Utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Ikiwa umewahi kwenda kwenye chumba cha dharura, umekumbana na kitu kinachoitwa triage. Triage ni neno la Kifaransa ambalo maana yake halisi ni kutatua. Inahusu kuamua ni nani anayehitaji matibabu mara moja na ni nani anayeweza kusubiri. Nakumbuka nikisoma jinsi wakati wa vita vya kidunia vya pili, washirika walitumia mfumo wa triage katika hospitali za muda karibu na mstari wa mbele. Ilikuwa jukumu la msimamizi kuwaweka alama majeruhi ipasavyo. Lebo zenye alama za rangi ziliweka wagonjwa katika kategoria tatu. Rangi moja ilitumika kwa wagonjwa wasio na matumaini, hakuna kingeweza kufanywa kwao. Rangi nyingine iliwakilisha wagonjwa waliokuwa na matumaini, na maana yake ilikuwa kwamba askari aliyejeruhiwa angepona iwe angepata msaada wa haraka au la, hivyo angeweza kusubiri matibabu. Lebo ya tatu yenye rangi ilikuwa kwa wagonjwa waliowekwa alama kama wenye shaka. Kwa maneno mengine, hawa askari wangeweza kupona, lakini tu kama wangepata matibabu ya haraka. Hivyo, sehemu kubwa ya matibabu ya dharura ilitolewa kwa wale askari waliowekwa alama ya shaka. Wakati askari mmoja aitwaye Lewis alipofika, alikuwa amejeruhiwa vibaya. Mguu wake mmoja ulikuwa umevunjika kabisa, alikuwa amepoteza damu nyingi. Msimamizi wa uchunguzi wa haraka aliyemkagua aliamua kwamba Lewis hakuwa na matumaini, hivyo lebo yake ya rangi iliwapa kimya kimya maagizo wahudumu wa afya kumuweka pembeni, kumfanya ajisikie vizuri kadri inavyowezekana kabla hajafariki. Sasa nesi aliyepangiwa kumhudumia Lewis jioni hiyo aligundua kwamba alikuwa bado anafahamu na wakaanza kuzungumza. Wakagundua kwamba wote walitoka Ohio. Basi kumjua Lewis kama mtu kutoka jimbo lake la nyumbani na sio tu askari mwingine aliyejeruhiwa kulimfanya nesi huyu afanye jambo lililokatazwa. Usiku huo huo aliingia kwa siri wodini na kubadilisha lebo yake ya rangi kutoka isiyo na matumaini hadi yenye shaka. Asubuhi iliyofuata Lewis alitambuliwa haraka na kupelekwa kwenye kituo bora cha matibabu na kupelekwa moja kwa moja kwenye upasuaji. Miezi kadhaa baadaye, kasoro mguu mmoja, alipata nafuu kabisa, na yote yalikuwa ni kwa sababu muuguzi alikuwa tayari kubadilisha lebo yake na kumpa nafasi nyingine ya kuishi. Kweli, wacha nikuambie kitu mpendwa. Hiyo ndiyo Injili, sivyo? Yesu Kristo yuko katika biashara ya kubadilisha vitambulisho. Hakuna mtu asiye na tumaini. Hakuna mtu asiyeweza kufikiwa na msamaha na neema ya Mungu. Na sisi tunaishi katika dunia iliyo na maradhi, dunia inayokufa, na sisi tunaomfuata Yesu Kristo tunapaswa kuwa macho kwa ajili ya watu wasio na tumaini, watu wanaohitaji matibabu ya haraka kutoka kwa daktari mkuu, Bwana Yesu mwenyewe. Sasa leo tunaanza kusafiri katika moja ya vitabu vifupi zaidi kwenye Biblia na tutaona Mtume Paulo akibadilisha lebo ya mtumwa aliyekimbia. Kumbuka kwamba Paulo bado ni mfungwa huko Rumi. Kwa kweli anaandika barua kwa kanisa la Kolosai. Tunaita kitabu cha Wakorintho. Lakini katika mfuko huo wa barua, pamoja na barua ya Paulo kwa Wakorintho, kuna barua nyingine. Ni ujumbe mfupi tu uliandikwa kwa mtu aitwaye Filemoni. Na Paulo anaanza barua yake binafsi katika mstari wa kwanza: Paulo mfungwa kwa ajili ya Kristo Yesu, na Timotheo ndugu, kwa Filemoni mfanyakazi mwenzetu mpendwa, na Afia dada, na Arkipo askari mwenzetu, na kanisa lililo katika nyumba yako. Kanisa la Kolosai lilikutana nyumbani kwa Filemoni.
Alikuwa mtu tajiri mwenye nyumba kubwa kuwakaribisha waumini wa kanisa hili. Afia inawezekana kabisa ni mke wake. Arkipo anatajwa pia katika Wakolosai saa 4 na madakika 17. Ni wazi kwamba ndiye mchungaji mwalimu. Sasa wasomi wa Biblia wanapendekeza kwamba Arkipo ni mwana wa Filemoni na Afia. Basi hapa una familia ambayo imejitoa kwa kina kwa Injili ya Kristo. Kwa kweli, Paulo anaongeza maoni binafsi ya kudhamini huduma ya Filemoni. Anaandika hapa katika mstari wa 7, nimepata furaha na faraja nyingi kutoka kwa upendo wako, ndugu yangu, kwa sababu mioyo ya watakatifu imetulizwa kupitia wewe. Basi kwa hayo, Paulo sasa anaingia moja kwa moja kwenye sababu ya kuandika barua hii fupi. Yuko karibu kutoa ombi binafsi kuhusu mmoja wa watumishi wa nyumbani wa Filemoni aliyeitoroka, mtu aitwaye Onesimo. Sasa kama mtume, Paulo angeweza kumwamuru Filemoni ajibu kwa msamaha na neema. Lakini badala yake, Paulo anamwomba kwa njia hii hapa katika mstari wa 8, ingawa nina ujasiri katika Kristo kukuamuru ufanye lile linalotakiwa, lakini kwa ajili ya upendo napendelea kukuomba. Mimi Paulo mzee na sasa pia mfungwa kwa ajili ya Kristo Yesu, na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu Onesimo, ambaye nimekuwa kama baba yake wakati wa kifungo changu. Wakati taarifa hii hapa pamoja na yale tunayojifunza katika barua hii yote inatuambia hivi: Onesimo alikuwa amekimbia. Filemoni hakujua kilichomtokea. Paulo anasema kwamba Onesimo hakumfikia tu huko Rumi, bali pia alikuwa Mkristo kupitia huduma ya Paulo kwake. Na sasa Paulo kwa namna fulani amekuwa baba wa kiroho wa Onesimo. Basi wapendwa, kuna mambo muhimu ambayo yamebadilika hapa, sivyo? Onesimo haitwi tena mtumwa, sasa anaitwa mwana wa kiroho wa Paulo. Sasa unaweza kujiuliza jinsi gani Filemoni angeweza kuwa na watumishi wa kufungwa ikiwa alikuwa Mkristo mwenye kumcha Mungu kiasi hicho na kanisa linakutana sebuleni mwake. Basi kama tulivyojifunza huko nyuma katika Waefeso na Wakolosai, Paulo aliwaelekeza watumishi wa Kristo na mabwana wa Kristo jinsi ya kuishi kwa uaminifu na wema. Sasa msielewe vibaya, Paulo hakuwahi kuhalalisha utumwa katika dola ya Kirumi ambayo ilikuwa imeenea sana kwa njia yoyote. Lakini naweza kukuambia kwamba Paulo alikuwa anapanda mbegu za ukombozi kwa namna fulani. Anabadilisha majina hapa na anafanya hivyo ili mabwana wa Kristo wawachukulie watumishi wao wa nyumbani kama wafanyakazi. Zaidi ya hapo, kama wanachama wa familia, kama tutakavyoona sasa hivi. Ili kuelewa kinachoendelea hapa, tunahitaji kuelewa sheria za Kirumi kuhusu watumwa wa nyumbani. Katika sheria za Kirumi kulikuwa na kipengele kwamba ikiwa mtumwa wa nyumbani na bwana wake walipata aina fulani ya mgogoro au kuvurugika kwa uhusiano wao wa kikazi, mtumwa angeweza kwenda kwa rafiki wa bwana wake na kumwomba awasaidie kusuluhisha tofauti zao. Wapendwa, Onesimo hakuamua tu kukimbilia Roma ambayo ilikuwa zaidi ya maili 1000 kutoka mji wa Kolosai. Hili lilikuwa jambo la makusudi. Onesimo hakukutana tu na Paulo kwa bahati mbaya. Alikuwa anamtafuta Paulo. Alitaka Paulo aweze kusababisha upatanisho kati yake na Filemoni. Sasa jambo la kwanza ambalo Paulo alifanya ni kuleta upatanisho kati ya Onesimo na Mungu, sivyo? Anamwongoza mtu huyu kuamini katika Kristo. Sasa hatujaambiwa ni nini hasa kilikuwa chanzo cha mgogoro au tatizo kati ya Onesimo na Filemoni, lakini tunapewa dokezo hapa kwenye mstari wa 11 ambapo Paulo anaandika hivi: hapo awali yeye, yaani Onesimo, hakuwa na faida kwako, lakini sasa ni mwenye faida kwako na kwangu pia. Namrudisha kwako, namtuma kama moyo wangu mwenyewe. Kwa hiyo tunahitaji kuelewa hili vizuri hapa.
Paulo haungi mkono utumwa kwa kumrudisha mtoro kwa bwana wake. Anaandika barua ya upatanisho. Paulo anataka Filemoni abadili mtazamo aliokuwa nao juu ya Onesimo. Paulo hata anatumia mchezo wa maneno hapa kwenye mstari wa 11 ambapo anasema kwamba Onesimo amebadilika kutoka kutokuwa na faida hadi kuwa na faida. Jina Onesimo linamaanisha mwenye faida. Kwa hiyo Paulo alikuwa anasema sasa ataishi kulingana na jina lake. Basi kuna mabadiliko mengine pia kwenye utambulisho wake. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 16 kwamba anataka Filemoni ampokee tena, si tena kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, kama ndugu mpendwa. Yaani, hilo ni vipi kuhusu kubadilisha kabisa utambulisho wa mtu maishani? Si tena mtumwa bali ndugu mpendwa. Kisha Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 17, mpokee kama vile ungenipokea mimi. Kwa maneno mengine, mtendee kama vile ungenitendea mimi, rafiki yako wa zamani. Na hili ni muhimu sana kwa Paulo kiasi kwamba anatoa hapa kwenye mstari wa 18 sentensi hii ya kuvutia: kama yeye, yaani Onesimo, anakudai chochote, niandikie mimi deni hilo. Na lazima nikuambie, hii ni picha nzuri sana ya Injili, sivyo? Hivi ndivyo Yesu amefanya kwa ajili yetu. Deni letu la dhambi liliwekwa kwenye akaunti yake. Alilipa deni letu kwa ukamilifu. Sisi si watumwa tena. Sisi ni washiriki wa familia ya Mungu. Sasa wakati Paulo anajiamini, mstari wa 21 unasema kwamba Filemoni atatimiza ombi la Paulo. Hatujaambiwa kilichotokea baadaye. Kweli nadhani itabidi tungoje ili tufike mbinguni ili kujua. Vema, tunajuaje kwa njia kwamba tunaenda mbinguni ili kujua? Kweli sababu moja tu. Mungu alibadilisha lebo yako na yangu. Alibadilisha vitambulisho vyetu kutoka vilivyopotea hadi vilivyopatikana, kutoka vya kutupwa hadi vilivyokombolewa, kutoka visivyo na tumaini hadi vya mbinguni. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.